Mara nyingi tumekuwa tukisikia neno Umoja wa Mataifa. Tunasikia mara nyingi pia vikao vya Umoja wa Mataifa. Tumewahi pia kusikia Umoja wa Mataifa umefanya hili na lile, ama umeagiza mambo kadha wa kadha. Lakini umewahi kujiuliza Umoja wa Mataifa ni nini na ni kina nani wanaunda Umoja wa Mataifa? Ikiwa leo ni Oktoba 24, kalenda yangu inanipa alarm na kunikumbusha ya kuwa leo ni siku ya Umoja wa Mataifa. Naam, Umoja wa Mataifa unatimiza miaka 77 sasa tangu kuanzishwa kwake. Umoja wa Mataifa ni shirika la kimataifa lililoanzishwa Oktoba 24 mwaka 1945. Umoja wa Mataifa UN limekuwa ni shirika la pili la kimataifa lenye madhumuni mengi lililoanzishwa karne ya 20 lenye kuhusisha mataifa ya ulimwengu mzima kwa njia ya wanachama. Mtangulizi wa shirika hili ilikuwa ni League of Nations iliyoanzishwa mwaka 1919 kwenye mkataba wa Versailles baada tu ya vita ya kwanza ya dunia, na ikafa mwaka 1946 mara baada ya vita ya pili ya dunia. Makao makuu ya Umoja wa Mataifa yapo jijini New York nchini Marekani. Kutokana na mkataba wake, Umoja wa Mataifa unatakiwa kufanya mambo kadha kama vile kuokoa vizazi vijavyo kutokana na majanga ya vita, kuthibitisha na kuweka imani kwenye haki za binadamu, kuweka mazingira ya haki na usawa uwe ni wajibu kwenye mikataba na sheria za kimataifa ziwe zinazingatiwa, na kukuza maendeleo ya kijamii na mazingira mazuri ya kuishi kwa uhuru. Kwa kuongezea, Umoja wa Mataifa una kazi ya kukuza amani na usalama wa watu kwa wanachama wake, kukuza urafiki baina ya mataifa na kusimamia haki sawa na maamuzi binafsi ya watu. Leo ni maadhimisho ya siku ya Umoja wa Mataifa. Siku hii inawakumbusha madhumuni ya kuanzishwa kwa shirika hili. Itakumbukwa mwaka 1971 Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa liliazimia kwenye azimio lake namba 2782 kuwa siku hii ya Umoja wa Mataifa iadhimishwe kimataifa na iwe ni siku ya mapumziko kwa kila mwanachama wa umoja huo. Kwa kawaida siku hii husherehekewa kwa kuandaa midahalo, mikutano na maonesho mbalimbali kwa mataifa wanachama dunia nzima ili kuonesha mafanikio yaliyopatikana tangu kuanzishwa kwa siku hii, lakini pia kuyafikia malengo ya Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa una wanachama 193 mpaka sasa. Heri ya siku ya Umoja wa Mataifa.